Ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ana namna nyingi za wewe kuweza kukukumbuka pale ambapo binadamu wenzako, ndugu zako, jamaa zako watakapokuwa wamekusahau, wakati ambapo roho yako itakapotengana na mwili wako, huo ndio wakati ambao utakapojua ya kwamba aya hii ilikuwa inamaanisha nini. Pale ambapo utapokuwa katika kaburi lako mwenyewe, hakuna AC, hakuna kitanda, hakuna TV, hakuna chochote, upo wewe na matendo yako. Hapa ndipo utapokumbuka yale maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yanayosema fadhkuruni adhkurkum. Huu ni wakati ambao utamhitaji sana Allah Subhanahu wa Ta'ala akuwezeshe uweze kujibu maswali utakayoulizwa na malaika wawili, Munkar wa Nakir. Huu ndio wakati ambao hakuna yeyote atakayekuwezesha wewe kuweza kujibu maswali haya isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa itakuwaje pale ambapo wewe ulimsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yako ya duniani? Itakuwaje Allah Subhanahu wa Ta'ala pale atapokwenda kukupuuzia na kukusahau katika kaburi lako? Ni nani atakayekuokoa zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo tuishi na aya hii, fadhkuruni adhkurkum washkuru li wala takfurun. Tujitahidi katika maisha yetu ya dunia tukumbuke Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumkumbuke Mwenyezi Mungu kwa kutekeleza yale ambayo Allah Tabaraka wa Ta'ala anayahitaji na kuyaacha yale yote ambayo Allah Tabaraka wa Ta'ala hayahitaji. Kiufupi ni kufuata Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuachane na bid'aati mbalimbali, tuachane na mambo ambayo ni uzushi katika dini yetu ambayo hayapo katika dini yetu.